Asante sana endelea kusikiliza Vos FM Radio 90.1 kutoka kusini mwa Tanzania. Popote pale unaendelea kutusikiliza live kabisa kupitia radio mtandao, Radio Box, MyTune, MyTune In, Radio Garden, kwa kuandika Vos FM Radio, mambo yanakuwa yamekaa vizuri zaidi. Huu ndo muda ambao nilikupromise kwamba leo tutapiga story na tutakuwa na surprise ya kipekee kabisa. Kabla ya kukuambia ni surprise ya namna gani, acha nikwambie tu ya kwamba huu ni moja kati ya msanii ambaye mwaka 2008 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava aliweza kupokelewa rasmi kabisa, na usichokifahamu ni kwamba haikuwa kazi ngumu sana kuingia katika jiji la Bongo Flava kwa sababu tayari alikuwa na deserve kuwepo, kwa sababu jamaa amezawadiwa au yuko gifted, yuko blessed na Mwenyezi Mungu kwa thamani halisi ya kipaji chake ambacho yuko nacho. Lakini nje ya yote pia, huyu ni moja kati ya msanii ambaye anatajwa kuwa mwanamuziki au mwimbaji ambaye amefanya kolabo nyingi zaidi ambazo ni hit song na za kwake mwenyewe, akishirikiana na wasanii wa muziki tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na muziki wa hip hop. Pamoja na hayo yote, zaidi ya miaka 15 ameendelea kumaintain jina lake, na wapo waliokuja na wakaondoka, lakini bado still yeye ameendelea kuwepo pale kutokana na kile ambacho amekuwa anakifanya. Ladies and gentlemen, sasa hivi ninavyozungumza kupitia radio yako niko na my brother kutoka Morogoro. Ladies and gentlemen, anaitwa Belle 9, Belle 9. Makofi kwake tafadhali. Yes, tuko na Belle 9. Imekuwa ni long time kupiga naye story. The last time tulipiga naye story ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka huu hapa kupitia simu, akashare na sisi mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi leo tuko naye na tutashare mambo mengi zaidi. Yeye atashare na sisi, lakini sisi pia tutashare na yeye. Inakuwaje brother, kaka mkubwa?
Eh bana, poa sana bro.
Heshima yako bwana.
Asante mzee, mambo mazuri.
Safi. Hii mara yako inakuwa ngapi kutua Sumbawanga?
Mambo mazuri. Kwa mwaka huu naweza sema ni mara ya kwanza, lakini pia kuna kipindi kimepita kirefu kidogo sijaja.
Yep.
Kwa hiyo ni kama miaka mitatu minne nimekuja mara kadhaa, lakini kwa miaka hii mitatu sijaja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Yeah. Okay. Nakumbuka the last ulikuja ilikuwa ni 2021, kuna show moja ilifanyika hapa na ukafanya makubwa sana, na wanakusini wamekuwa na love na wewe sana kutokana na kile ambacho umekuwa unakifanya.
Yeah.
Nje ya yote pia leo natamani tupate lifetime interview, tupige story kuhusiana na wewe Belle 9, kwa sababu najua hapa katikati kuna vijana wapya wamezaliwa, wamekuta jina la Belle 9 liko pale, lakini hawamjui Belle 9 by the way. Leo tunataka ushare na sisi kidogo. Jina Belle 9 brother lilitokana na nini hasa?
Okay, my real name mimi naitwa Abednego Damian, mzaliwa wa Iringa, nimekulia Morogoro na shughuli zangu nimeanza kufanya pale tokea mwaka 2008, wimbo wangu wa kwanza Sumu ya Penzi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, man, na the last project ambayo imetoka inaitwa Marafiki, baadaye nikatoa Rudia.
Yeah.
Yes, kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, nimeshiriki awards kadhaa ndani ya nchi na nje ya nchi pia, tours na pia ukiacha hivyo ni kwamba na kampuni ya Vitamin Music.
Nje ya nchi pia. Yes, I.
Yes, kwa hiyo ukimwongelea Belle 9, basically unamwongelea mwimbaji ambaye niliingia kwenye muziki 2008 lakini mpaka leo bado tunaendelea kumaintain.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Unatajwa kuwa ni moja kati ya msanii ambaye ulifanikiwa kuachia ngoma ambayo ilimpa mtu jina na mwisho wa siku hilo jina akaishi nalo mpaka umauti wake. Ni moja kati ya historia ambayo hatuwezi kuisahau kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Tuzungumzie pia kuhusiana na muziki ambao umekuwa unaufanya. Umetoa hits nyingi sana pamoja na wasanii pia wa hip hop. Natamani kufahamu ulikuwa unaweza vipi kumatch na wasanii wa hip hop, kitu ambacho sio wasanii wote wanaoimba wanaweza kufanya chorus kali wakafanya hit song na wasanii wa hip hop. Ilikuwaje hapo brother?
Hiyo ni inatokea kama vile yani natural tu.
Yep.
Unajua wanasema you can't find the right person, huwa wanatokea kwenye maisha. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu ya mziki nimejikuta na cope nao kwa sababu ya profile, nikimaanisha kwamba nimefanya kazi na wasanii ambao walikuwa hawajulikani wakajulikana na miziki yao ikawa mikubwa, wakawa wasanii wakubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo from there unakuta wasanii wa hip hop walivyo ni kama vile ukoo.
Okay. Yeah.
Yani unafanya kazi Dar, lakini ukienda Arusha unapata the same respect kwa sababu ya kufanya kazi zikawa kubwa.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo nilibahatika kushiriki kwenye miziki kadhaa ya hip hop ambayo sasa hivi ukiongelea unaiongelea miziki mikubwa, lakini hata wasanii wenyewe wameachieve vitu vingi nje hata ya mziki.
Kabisa.
Ukimwongelea msanii kama Shetta, ni msanii ambaye tumeanza naye wakati ambao watu hawamtambui, lakini sasa hivi amekuwa akifanya mambo makubwa kupitia mziki wake, lakini pia kupitia mishe ambazo zimemintroduce kupitia mziki.
Yeah.
Kwa hiyo ni hiyo hali ya kuheshimu, yani wana respect sana wasanii wa hip hop.
Oh yeah.
Yani unaweza ukafanya kazi na mtu hata hapa Sumbawanga ukashangaa siku nyingine unakwenda Songea unapata the same respect.
Yeah. Yes, I.
Kwa hiyo nadhani ni hiyo nature, tunajikuta tuna cope na watu tofauti kwa sababu wanabadilika. Umefanya naye kazi akiwa msanii, baadaye unakuja kukutana naye yuko airport, wengine wako immigration, wengine madaktari.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaishi kwa sababu labda yani hiyo ku maintain ni kwa sababu pia tumeweza kufanya vitu vya watu wengine ukiacha vitu vyangu mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hiyo inawezekana pia ikawa inatengeneza mazingira mazuri hata kuendelea kuwepo kwenye media house.
Oh yeah. Oh, okay.
Yeah.
Kitu kizuri sana hicho hapa ambacho natueleza. Pia tunafahamu kabisa kwamba Belle 9 ni moja kati ya wasanii ambao alitoka mkoani na akaweza ku take over na ame take over mpaka sasa hivi East Africa, Africa na watu wote wanakufahamu. Ilikuwa rahisi kiasi gani au ilikuwa na ugumu kiasi gani kuweza kuwaaminisha watu kwamba mkoani sisi pia tuna uwezo wa kufanya na ukafanikiwa kuweza kupenetrate kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava? Ilikuwaje hapa?
Kikubwa mimi nilivyokuwa nafanya kazi na producers wangu ilikuwa haijakaa katika engo ya kufanya kazi sana.
Ndio. Okay.
Sisi tulikuwa kama family, mimi nilikuwa ni kama mdogo wake Tris ambaye alifanya Sumu ya Penzi.
Yeah.
Kwa hiyo spirit yetu sisi tuliamini tuna kitu chetu na tunatakiwa tukiamini na tukipush, kwa sababu production yetu ilikuwa nzuri na sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuelewana hata kama hatufanyi mziki.
Yeah.
Kwa hiyo naiongelea chemistry.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kwenye kuelewana kati ya producer na msanii, alafu mkakifanya kitu hata kama mko sehemu gani kinakuwa tu kikubwa by nature, kwa sababu nyinyi mnakuwa mmeshakubaliana.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes, kwa hiyo nadhani ni ile hali ya kuelewana kwetu ndo kumeconnect na watu wengine pia kutuelewa.
Oh yeah.
Yeah man.
Katika ngoma zako zote Belle 9 ambazo umefanikiwa kuzitoa zote ni hit song, lakini kuna ngoma ambayo naamini uliamini kwamba itakuwa hit song, lakini mapokeo yake akaja akawa makubwa zaidi. Na natamani watu ushare na sisi kuhusiana na hilo. Ni ngoma gani haswa ambayo uliona kabisa kwamba itakuwa ngoma kali na watu wataipokea, lakini mapokeo yakawa ni zaidi ya vile ambavyo ulitegemea? Ilikuwaje hiyo moment na ni ngoma gani pia?
Hiyo ngoma kiukweli ni Amerudi.
Okay.
Amerudi by the time nilikuwa tayari nimeshaingia kwenye mziki.
Yeah.
Kwa hiyo unajua unapokuwa umetengeneza hits kubwa kunakuwa na comment nyingi sana ambazo ziko kidogo negative.
Yeah.
Kujaribu kukupush kwamba ni wewe umefanya wimbo mkubwa, huwezi kuwa na wimbo tena mkubwa zaidi ya huo. Kwa hiyo time ikaenda, baadaye tukaufanya wimbo wa Amerudi wakati ambao nimeshafanya Sumu ya Penzi, nimeshafanya Masogange, nimeshafanya Weni Wangu.
Yeah.
Yes, nimeshafanya Nilipe Nisepe. Kwa hiyo sasa nimeshawatoa watu kwenye graph ya mapenzi, tumewaleta kwenye mambo ya maisha ya Nilipe Nisepe.
Okay. Yeah.
Kurudi tena na wimbo wa mapenzi itakuwaje? Kwa hiyo tulitarajia utapendwa, lakini baadaye ulikuja kublast na ni ngoma ambayo hata kwenye shows na hata kwenye feedback ya lounge nyingi ambazo zinafanya vizuri mikoani kwa kule Dar pia, yani huwa haipiti muda natumiwa watu wakiwa wanaucheza, ina maana ni mziki ambao mpaka kesho umeweza kupiga ile top yani.
Yeah. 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 Naishi. Oh yeah.
Yeah.
Sawa bana, najua tutazungumza kipi ambacho kimekuleta kusini mwa Tanzania mkoani Rukwa muda si mrefu, lakini bado nataka kupiga story na wewe kuhusiana na muziki na kile ambacho umekuwa unakifanya. Hadithi kubwa kumhusu Belle 9, mtu akimuuliza au mtu yote akiulizwa kuhusiana na wewe ni kuhusu muziki tu. Hatujawahi kusikia kuhusiana na story nyingine nje ya kile ambacho umekuwa unakifanya. Umewezaje kumaintain hii kitu, kutokuwa na scandals, kutokuwa na kutafuta zile boosting, nini mtu akuboost au kubooster ili muziki wako uende mbali? Imekuwa ni rahisi kiasi gani?
Kiukweli imekuwa kazi kwa sababu mimi kama kijana, kama binadamu ambaye naishi mazingira ya watu wengine ambao wanafanya hizo skendo, pia ni rafiki zetu, ni watu wetu wa karibu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mara nyingine imekuwa kazi sana kwa sababu pia unajikuta bado kidogo uingie kwenye hiyo, lakini yani mara nyingine tunatumia hata gharama kwamba bana hivi vitu tunafanya visiende viral, unaelewa yani yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna mara nyingine unahitaji hekima ya hali ya juu, unahitaji mtaji watu, kwa sababu mara nyingine unaweza ukajiprotect, lakini kuna mtu mwingine ana shida na wewe kidogo tu, anaweza kuchukua story yako mbaya au ambayo inaweza kuchafua akaipeleka huko.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo yote pia mtu mwingine anaweza akajitoa kwako kulingana na wewe kwanza unavyochukulia hayo matukio.
Oh yeah. Ndio.
Yes, kwa hiyo mimi najiona bora sana kwenye kuimba, najiona hodari kinoma noma na nina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mziki. Yaani mziki ni kitu ambacho nakifanya bila kutumia nguvu yoyote zaidi ya kuconcentrate akili, ubunifu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Kwa hiyo ubora wangu nikiuangalia kwenye mziki na ubora wangu kwenye hizi kiki, ubora wangu kwenye kiki siuoni, kwa sababu naona kuna watu bora sana kwenye upande huo na wameachieve vitu vingi kiasi kwamba mimi nikiingia kule nitakuwa kama underground naanza, yani unaelewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukizingatia legacy ambayo nimeshaiweka kwenye mziki na trust ambayo ipo kuanzia ngazi ya nchi, media house, wananchi na kila sehemu, naona respect iliyopo naweza nikaiharibu kwa kitu kidogo ambacho labda kinaweza kunipa mileage, kinaweza kunipa pesa, kinaweza kunipa attention.
Yeah. Kidogo ya. Yeah.
Kwa hiyo nimechagua kuwa msanii kwa sababu naiona legacy ambayo nimeitengeneza ni kubwa sana na hofia sasa kuiharibu.
Oh yeah. Okay.
Yeah, kwa sababu naona napokelewa vizuri, napata respect na imekuwa ikiniheshimisha kila siku.
Yeah. Yeah.
Yes, na nimekuwa mfano mzuri sana kuanzia sio tu kwa wasanii.
Kabisa.
Unakutana na hata na mashabiki anakuambia mimi nyumbani kwetu baba yangu anasikiza nyimbo zako, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kuharibu hiyo unaweza ukajikuta unapata ndio, lakini gharama yake inakuja kuwa kubwa zaidi kwa baadaye.
Oh yeah. Okay, sawa sawa. Mwaka 2013 kuja 2014 Belle 9 uliweza kuintroduce Vitamin Music. By the way, na ulifanya kazi na mtu mzima Joh Makini kutoka Mwamba Kaskazini kutoka A Town, na ilikuwa ni moja kati ya kazi bora sana, na umetuambia bado ipo, lakini tunatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Vitamin Music, kwa sababu nakumbuka kuna mahojiano uliwahi kufanya na ukasema kwamba lengo lako wewe kuanzisha Vitamin Music ni kusupport wasanii hasa wale undergrounds, na umekuwa unawapa nafasi hiyo. Nje hapo pia, labda kwa sasa Vitamin Music inafanyaje kazi?
Yeah. Of course, Vitamin Music ni kampuni ambayo inafanya kazi na watu wa aina tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya kazi na makampuni kama corporate companies, matangazo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna project ambazo pia tunafanya na government.
Yeah.
Kwa hiyo unapotaka kufanya kazi na mimi, mara nyingine mimi naweza nikakuapproach hata wewe nikakutumia tu email as a company, labda nimeona kitu Voice FM natamani nikifanye, kwa hiyo naweza kumail as a company.
Yeah.
Yes, kwa hiyo kutoka kufikiria kutoa watu walipo kuwapeleka kwenye hatua nyingine, ndani yake tumejiongeza, tunaweza kufanya vitu vingi zaidi.
Okay. Oh yeah.
Yes, kwa hiyo ukiongelea Vitamin Music unaongelea kitu ambacho kinajiassociate na mambo ya jamii, mambo ya serikali, mambo ya makampuni.
Yeah.
Yes, like that bro.
Oh yeah. Okay, sawa. Tuzungumzie sasa big thing ambacho ni kitu kikubwa ambacho kina happen leo Fever mjini, ni kuhusiana na Belle 9 yuko town hapa. Kama ndo kwanza unafungua radio yako, basi tukwambie Belle 9 tuko naye live au vipi, na baadaye atakuwepo maeneo fulani. Tamani kufahamu sasa Belle 9, kipi ambacho kimekuleta Sumbawanga kwa mara nyingine tena, na show ni ipi hasa ambayo unakwenda kuifanya leo?
Leo nitakuwa pale Westgate kwa kiingilio cha shilingi 5,000 kabla ya saa 6.
Yeah.
Kwa hiyo mwaliko huu niliupokea kwa heshima sana kwa sababu mimi mwenyewe muda mrefu sijaja huku. Kwa hiyo nina vibe na yani niko very excited kuweza kuwa hapa.
Yeah. Oh yeah.
Yeah man, so tumefika mapema on time, tuko hapa tokea jana usiku.
Yeah.
Na tumepata mapumziko ya kutosha, tuna energy na kuanzia sasa hivi nadhani tutafanya road trip kwa barabarani huko, watu wajiandae.
Yeah. PA nini?
Tickets zinapatikana pia pale na baadhi ya maeneo ambayo tajiri yangu atayataja hapa.
Oh yeah. Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho wewe unakipenda kwa mashabiki zako wa kusini mwa Tanzania, hasa mkoani Rukwa, Sumbawanga, ambacho huwa ukikiona unakifeel kwamba da, yani hata ile mzuko unakuwa wa kutosha zaidi? Ni kitu gani hasa?
Kitu cha tofauti Sumbawanga na maeneo mengine ni ile hali ya kunipokea kama msanii mpya.
Yeah.
Unajua mapokezi, ukiacha tu watu kujaa kwenye show, kuna ile hali ambayo unakuwa una perform alafu ukiangalia crowd ambavyo inakuwa yani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile ndio kitu ambayo huwa na miss sana pande hizi hapa.
Oh yeah.
Yani watu wana vibe sana. Sasa sijui kwa sababu ya hali ya hewa.
Oh yeah. Inawezekana pia.
Lakini watu wana love kubwa sana na mimi, na mimi mwenyewe nimekuwa nikitaka sana kuja huku kwa sababu sijawahi kuja huku alafu akaniangusha.
Yeah. Oh yeah.
Mara zote ambazo nimekuja wamekuwa wakinipa vibe, wakinipa heshima. Yeah, so nadhani hii hapa itakuwa nzuri zaidi ambazo zilikuwa.
Oh yeah.
Kwa sababu pia niko na timu yangu, niko na my man D-Boy hapa.
Yeah.
He is R&B artist from Vitamin Music.
Okay.
Kwa hiyo kazi ya leo ni kubwa kidogo, tuna kazi na watu wetu.
Oh yeah.
Yani kazini kuna kazi leo.
Una kazi leo. Sawa. Ukubwa wa Belle 9, Belle 9, umechangiwa na vitu vingi sana mpaka amekuwa leo ambapo leo umesimama. Natamani ushare na msanii ambaye anakusikiliza au mtu ambaye anatamani siku moja afikie mafanikio ambayo Belle 9 anayo mpaka hivi sasa. Vitu gani azingatie ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitampeleka sehemu nzuri zaidi?
Mimi kwanza kabisa naweza sema kwangu mimi imani ambayo niko nayo na kitu ambacho nakifanya, imani yangu ni kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi kujiconnect na watu ambao pia wana imani na kazi yangu.
Okay.
Yeah, na mtu ambaye hana imani na kazi yangu hata kukutana naye mimi huwa inakuwa kazi sana.
Okay.
Kwa sababu ni kitu ambacho hakijatokea bahati mbaya.
Okay.
Ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka, nimetoka kwenye maisha ambayo sikuwahi kupata heshima ambayo naipata kabla sijawa msanii. Kwa hiyo heshima ambayo imetengeneza, yani inanikuta tu mimi mwenyewe natamani kuprotect sana hii kitu ambayo naifanya, na natamani nipate watu ambao watanielewa sana.
Okay.
Na sihitaji kuexplain kihivyo kitu ambacho nafanya thamani yake, kwa sababu watu ambao wanaelewa wapo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kitu cha kwanza ni hicho, kuweka imani, nguvu na kuendelea kukipambania.
Okay.
Lakini the second ni mtaji watu. Yaani mimi bila mimi siwezi kuwa mimi bila watu. Nimepita kwenye mikono mingi, ukizingatia familia ambazo tunatoka, nimekuwa nikisapotiwa na watu wa aina tofauti.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wengine wanaweza kawa hawana pesa lakini wakawa na mawazo mazuri, wana uwezo wa kukushape wewe ukaweza kufanya vizuri zaidi.
Mazuri. Yeah.
Yes, kwa nadhani kitu cha pili cha muhimu ni mtaji watu na kuweka nidhamu, kwa sababu ukiweka nidhamu vitu vingine vina flow tu, yani utashangaa baraka zinamiminika.
Oh yeah. Zinashuka tu zenyewe.
Kwa hiyo mimi hata kuwepo hapa sio kwa sababu ya huo ubora wa mziki tu peke yake, ni mtaji watu ambao kila siku wamekuwa wakiamini pia kwenye kitu ambacho nakifanya.
Yeah. Okay. Oh yeah. Sawa bana, tunapiga story na Belle 9 kuhusiana na muziki wake, lakini pia tunazungumzia issue nzima ambayo leo imemleta kusini mwa Tanzania. Of course, pale Westgate pia leo kinawaka ile mbaya. Jambo la msingi ushaambiwa nini cha kufanya, lakini niko na moja kati ya brothers ambao ni wawakilishi kutoka pale Westgate. Kwa niaba, njoo zungumze jambo. KC Dozen, the legend brother. Karibu sana pia.
Mzee nani?
Mzee? Nyanyue tu hiyo bro, haina noma yani, haina namna. Ni aje lakini bro?
Yeah, inakuwaje mzee?
Shwari kabisa.
Kama kaa.
Long time.
Yeah, of course kitambo, lakini ndo kama hivyo tupo, harakati zinaendelea mzee.
Naona ujio huu sio wa verse moja.
Basi unajua ndugu yangu tena Belle kama kawaida ni mtu fulani ambaye ana kitu kikubwa sana. So tumeona sio mbaya tukija naye tena inakuwa imekaa poa zaidi.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Lakini pia tunatamani watu wafahamu why mmemselect Belle, japokuwa amesema ana kitu kikubwa, lakini ni vitu gani vilichangia nyewe mkaona Belle ana deserve kuja Swax?
Of course Belle ana deserve kuja Swax kwa sababu pia ana playlist ambayo inaweza ikamfanya mtu yoyote akaenjoy.
Okay.
Hiyo ndo sababu kubwa ya kwanza. Lakini pili pia kama unavyomsikia amekwambia mtaji watu, na mtaji watu ndo pamoja na sisi kina KC nani hivyo.
Yeah.
Yeah man.
Oh yeah.
Bila kusahau pia brother Dennis is my long time brother. Yani tokea naanza ule wimbo wangu unatoka, yeye ananipigia simu like, hey bana, nahitaji wimbo wako ni upate tufanye interview.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo amekuwa mtu ambaye yuko supportive since day one.
Yeah, D Zonga bana, makofi kwako bana, safi kabisa.
Yeah man.
Safi. Brother D Zonga, maua yako haya bana. Respect to you brother. Unafanya kazi nzuri pia. Nidhamu eh?
Yaani naomba niibie kidogo dakika moja nielezee Bele.
Eh. Okay.
Sogea KC.
Sogea karibu.
Kati ya wasanii ambao kiukweli wana nidhamu ya kutosha, dogo na nidhamu.
Yeah. Okay.
Yaani siwezi kusema na hajawahi kubadilika.
Yeah.
Ya, kuna tukio moja alisha kulifanya mimi nikalikataa.
Yeah.
Hapo ndipo ambapo tulijengeana heshima mimi na Belle. Yeye mwenyewe anajua hata kama atalisimulia asimulie, lakini mimi nisema kwamba nidhamu.
Okay.
Yaani huwa mara nyingi wanawatani wanawasisitiza kuhusiana na nini?
Nidhamu.
Nidhamu. Ya, nidhamu, upendo ndio kitu ambacho kinafanya watu mtengeneze mtaji watu.
Oh yeah.
Ni hayo tu.
Sawa sawa. Bana, hapo ni D Zonga amezungumza kwake. Turejee kwako Mr. KC bana.
Yeah.
Pia utaratibu utakuwaje leo na vitu gani mtatuofa pale Westgate ambavyo si hatujavizoea kuviona, ni vitu gani hivyo?
E bana, kubwa zaidi nafikiri kwanza show nzima, title ya show inaitwa Old Swax White Party, au sio?
Okay.
Ya design kama tunakuwa tunafanya party fulani hivi ambao siku ya leo tutakuwa na dress code.
Okay.
Nazungumzia tutavaa rangi nyeupe sana pale ndani, patawaka sana.
White.
Hilo la kwanza.
Okay.
Lakini la pili pia tutakuwa na burudani za kuchosha. Niko na mtu mzima DJ Suma, niko na DJ White B International, nadhani unajua.
Yeah, sure.
Vurugu ni kama zote, au sio?
Oh yeah, yeah.
Lakini kubwa zaidi Belle 9, Belle 9 kutoka Vitamin Music, all the way from Moro City, the city without ocean.
Yeah. Tuko naye. Yeah.
Umenisoma mzee wangu.
Yes, I.
Ya, kwa unyama ni kama hivyo. Lakini pia huduma nyingine kama kawaida, vinywaji vya kutosha kwa bei ambayo ni affordable.
Uh-huh.
Nazungumzia bei ambayo unaikuta mtaani, tunakuwa tunaenda sawa.
Yeah.
Ki VIP zaidi, kuna meza za watu pale.
Okay. Yeah.
Leo inakuwa tofauti kidogo, kuna watu wana meza zao VIP.
Okay. Oh yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo ukija ukikaa pale una crew yako, unakuwa na meza labda SJ Crew imekaa pale, imekuwa reserved kabisa kwa ajili ya SJ na kampani yake.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Na kampani yake pia.
Yeah man.
Kwa mtu anapata nafasi ya kuiona show mwanzo mwisho. Shughuli inaanza saa ngapi?
Sahihi kabisa. Shughuli kama kawaida yetu sisi saa 1 milango iko wazi.
Okay.
Lakini time za show si unajua mzee. Ni kuahidi tu kwamba hatutoboa. Hatutoboa.
Hatutoboa kabisa.
Hatutoboa kabisa.
Maana kuna zile unakuta msanii anachelewa kuingia kwenye show, watu wamesha
Kuna vitu vingi zaidi vitafanyika mnavyoweza kufanya wewe, hata msanii akichelewa kwenye show bado still utaendelea kuenjoy.
Uenjoy, uenjoy.
Yeah man.
Kuna vitu.
Sawa, neno moja pia kwa mashabiki.
Elewa neno kuna vitu.
Kuna vitu.
Yeah.
Kuna vitu.
Au sio?
Yes I. Neno moja bana kwa watu ambao wanakusikiza pia KC.
E bana, neno langu kubwa zaidi ni kuwakaribisha zaidi watimbe pale Westgate Unyamwezini tunapaita, si unajua tena eh?
Yeah.
Ya, kwa sababu burudani ya leo sio ya kukosa mzee wangu.
Yeah.
Wajiache wapendeze sana kwenye mawhite, lakini kubwa zaidi tuna mazawadi zawadi kwa watu ambao watakuwa wamependeza katika ile dress code.
Okay.
Kama kuna couple watapendeza pia kuna zawadi yao, lakini mtu mmoja ambaye atakuwa kinyamwezi zaidi pia ana zawadi yake.
Okay.
Yeah man.
Najua mnaingia kwenye PA muda si mrefu sana. Thanks for your time brother.
Yeah, of course, kweli. Okay, thanks too bro.
Sawa, turudi kwako Belle 9. Lolote kuambia fans wako ambao wamekuwa wanakusikiliza kutoka kusini mwa Tanzania, lakini pia najua una joint yako mpya, una ngoma mpya pia umefanya, lolote pia la kuweza kushare na shabiki zako.
Yeah. Yeah, sure. Kikubwa waje pale kuona utofauti wa performance ambayo waliona last time na leo.
Yep.
Tumeupdate sana, uwezo ni mkubwa wa kuweza kudeliver kile ambacho mashabiki wanakitarajia au ambacho wanakiona mbali sana.
Yeah.
Kwa sababu tumekuwa na performances za aina tofauti.
Okay.
Kwa hiyo leo dozi itaendana kulingana na wagonjwa hali yao.
Yeah. Oh yeah. Full dose yani.
Yeah man.
Vitamin music tunaipata leo.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Safi kabisa bana. Tunashukuru sana bana Belle 9 kwa kuweza kuwepo hapa. Kuna swali moja hapa nilikuwa nataka kusahau kukuuliza kuhusiana na umoja wa wasanii kutoka Morogoro. Kuna wakati mlikuwa mnafanya kazi za pamoja kama ambavyo Kigoma All Stars pia walikuwa wanafanya.
Yeah.
Kwa sasa hatuzisikii hizi joint kama hizi hapa.
Ndio.
Shida nini?
Okay, hakuna shida yoyote.
Yeah.
Unajua project ambazo zinakuwa za umoja, kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa niko tulipokea simu ambayo ilikuwa itoka kwa mkubwa fulani hivi ambaye siwezi kumtaja.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni kama tulikuwa tunapata muongozo kutoka kwa wakubwa.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwa sababu ilikuwa inawakilisha home.
Okay.
Lakini sisi umoja ule wa umoja, kusema kwamba ni umoja, sisi umoja huwa upo kila siku.
Wenyewe. Okay.
Lakini tukiwa tunaziendea project kwa ukubwa wetu, mimi na wasanii wengine wa Morogoro, ni lazima kuwe na mpango mkakati wa namna itaanza project, itapotoka na itapoishia.
Okay.
Lakini tuko vizuri, tuko in touch. Stamina mara mwisho nimeongea naye juzi tu hapa wakati nakuja huku, na yeye akawa ananiambia naenda Morogoro.
Yep.
Kwa hiyo ni kitu ambayo umenipa kama wake up call na mimi nitaifikisha. Kwa hiyo yes bro, uko on the track vizuri.
Oh yeah. Oh yeah. Shukran sana.
Yeah man. Kwa hiyo ni wazo zuri kuweza kukumbusha.
Yeah. Okay.
Lakini ile ambayo tuliifanya ilikuwa iko chini ya wakubwa.
Yeah.
Na ilikamilika ikaisha, na sisi umoja wetu uko vile vile, hata ile project kabla haijatokea we good.
Okay. Oh yeah. Thanks for your time bana Belle 9. Tuna maswali mengi ya kupiga naye lakini wakati mwingine tutapiga. Jamani leo tukutane Westgate au sio? Milango shaambiwa wazi.